Ya, ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu tuko katika uwanja wa Nyayo National Stadium ndani ya gatuzi la Nairobi. Wakati huu tunashuhudia mtanange kati ya Nairobi United na Azam FC ambayo inajulikana kama CAF Confederation Cup. Sasa ni kivumbi na jasho, baada ya dakika 90 tutapata kujua nani atabaki kuwa wigo na nani atabaki kuwa mzigo kati ya Azam FC na Nairobi United. Awali ya yote, mjomba, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ahmed Hashim, ni mkazi wa Tanzania.
Aha. Mkazi wa Tanzania. Tanzania kukoje mzee?
Tanzania kuko good sana.
Aha. Nairobi inawapelekaje?
Nairobi iko poa, tunashukuru wametupokea vizuri, mapokezi ni mazuri.
Ah. Sasa tunaongea kuhusu mtanange kati ya Azam FC na Nairobi United. Huu mchezo kwa ujumla unauchukuliaje?
Mimi naamini cha kwanza naamini kwamba Azam lazima awe na nidhamu na Nairobi, kwa sababu unajua unapokuja ugenini kwanza lazima ukae umsome mtu.
Naam.
Msome mtu kimchezo, ujue mbinu zake, then ndio uwe na maamuzi. Lakini pia Azam inahitaji pointi 3 kwenye hii mechi.
Naam.
Uwanja unaitwa Nyayo. Mimi naamini kwamba ni machinjoni.
Nyayo ndio.
Ila Nairobi watatusamehe kwamba leo tunaweza tukafanya maajabu hapa. Azam inaweza kufanya maajabu. Naombea Azam washinde mechi hii. Wallahu hata ipate goli 3 ili kumpa ugumu Nairobi atakapokuja Zanzibar.
3-0.
3 hata ikiwa 3-1, lakini 3-0 itapendeza, itakuwa nzuri zaidi.
Ah, kule Uarabuni wanasema thalatha bin wahid.
Kabisa.
Ah, sasa ukiangalia vizuri unajua kuna zile pembejeo ambazo huwa zinawekwa kuhakikisha kuwa timu imenawiri zaidi. Na ukiangalia vizuri unapata kama Azam FC na Nairobi United wote ni limbukeni, ndio. Lakini kuna wakati fulani pia unapata kama yule limbukeni kuna zile pembejeo ambazo huwa anaweka kuhakikisha kuwa mambo yako sawa zaidi. Sasa ukiangalia kikosi cha Azam na kikosi cha Nairobi United, unaona inakuwaje?
Mimi nikiangalia siwezi kuizungumzia sana Nairobi, ila nikiangalia Azam wako vizuri, wamesajili, wana kila kitu.
Naam.
Mimi naamini tegemea mchezo mzuri kutoka kwa Azam FC.
Aha. Tuongelelee ishu ya Feitoto.
Aha.
Juzi juzi mlikuwa AFCON ndio.
Yes.
Feitoto alikuwepo pale. Kwa maana tunaweza sema alipata ujuzi wa kupitiliza kutokana na ule mchezo ambao mliucheza katika sehemu husika. Na vile vile tunaangalia ishu ya Aishi Manula ambaye wakati fulani alikuwa anadakia Simba na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaichukuliaje hali ya Aishi Manula na Feitoto kuwa katika kikosi hichi?
Kwanza ni mwanze na Feitoto. Feitoto alikuwa na mpira sambusa tangia yuko Yanga.
Naam.
Nikisema Yanga namaanisha kwa sababu yeye ni Simba. Pia mimi sina kificho. Mimi ni Yanga kindakindaki, Yanga Yanga tena.
Ndio. Naam.
Ila kwa sababu tumekuja huku tuna support ndugu zetu Azam.
Naam.
Feitoto tangia Yanga ni mkufuzi, yuko vizuri. Kaja Azam kaongeza ujuzi. Unaelewa? Kuhusu Aishi Manula naye pia siwezi kusema yuko vibaya. Ni mtu na nusu.
Ni mtu na nusu.
Ni mtu na nusu.
Ah.
Wewe unaweza kumuona na mikono miwili, lakini mimi nakwambia na mikono 6. Huku mitatu, huku mitatu.
Du.
Kama uamini utaona badala lake hapo.
Wanasema lali ya mbuzi ni kula kwa urefu wa kamba shingoni.
Sahihi kabisa. Kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Lakini mimi naona kamba ya Azam ni ndefu zaidi, kwa hiyo ana uwezo wa kupata majani ya mbali zaidi.
Naam. Ah.
Na leo ndio utaona tofauti.
Leo ndio kutakuwa naam.
Ngoja kidogo, leo utaona tofauti ya maji ya bahari na ya mto. Unajua maji ya mto ikiingia kwenye bahari inavyokuwa yana mkondo wake. Kwa hiyo Azam leo ina mkondo wake hapo.
Ah. Du.
Itawatawanya.
Kwa hiyo inamaanisha kuwa kuna ule uzito ambao utaletwa katika huu mtanange.
Kabisa, zingatia maneno yangu. Falah inahusu Nairobi. Mtatusamee.
Baada ya dakika 90 umesema 3-0 kwa faida ya Azam FC.
Inahusu Nairobi. Kabisa kabisa.
Bana, tuongelee ishu ya Tanzania na Kenya kidogo tu kwa heshima zako. Kuna wakati fulani huwa wanasema kuwa kuna uhasama mkubwa kati ya Wakenya na Watanzania.
Karibu.
Ishu kama hii sijui wewe unaichukuliaje, ama tuseme tu ni kile ambacho tunachokiita utani ambao uliopo.
Mimi ninachora ni vijana wenye wasiojitambua.
Naam.
Yaani mimi naweza nikasema wale vijana mabachela wasiokuwa na familia ndo wanasababisha hivi vitu.
Naam, naam.
Lakini kwa sababu kama ukiangalia Wakenya wapo Tanzania, wamezaa na dada zetu wana familia, na sisi tukija huku Kenya tunapewa tunachokitaka na Wakenya, na huenda tukaacha watoto huku.
Naam.
Kwa hiyo sisi wote baba mmoja mama mmoja.
Ndio.
Sema wale mabachela, unajua sometime wanakuwa, unajua wewe anakurupuka tu kwamba yeye hana maamuzi, hana kinachomsisi, yani anachokiamua kakiamua yeye.
Naam.
Afikiri kwamba mimi na familia na nini, kwa hiyo naweza nikafanya tatizo nikawaletea shida wengine.
Kwa maana huo wanasema kuwa nyumba ni moja tu. Sasa kwa nini tugombanie fito?
Nyumba ni moja. Nashangaa mimi. Lakini mimi napenda kwanza tumepokelewa vizuri, wametuhendo. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna uhasama wowote kati ya Tanzania na Kenya.
Naam. Ukilinganisha Dar es Salaam na Nairobi. Naam. Nini umeona tofauti ambacho kiko huku ambacho hakiko kule sehemu za kwenu?
Tofauti, yani mimi naamini kwamba tulicho nacho Tanzania Nairobi hamna. Na mlichokuwa nacho Nairobi Tanzania pia tunaweza tukawa hatuna, tunasema. Mimi naona same same kwa sababu Tanzania inajengeka, Nairobi inazidi kujengeka.
Ya.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema labda Kiswahili cha kwenu na cha kwetu ni vitu viwili tofauti.
Naam.
Cha kwenu yani kwamba cha daftari cha shuleni sana. Cha kwetu yani unaongea kama slang hivi.
Aha.
Unajua mtu anaongea slang Marekani na kwamba
Ndio. Yani ni Kiswahili ambacho kimepoteza uhalisia fulani.
cha kwenu kimepoteza uhalisia fulani. Kwamba uone mimi naongea niko comfortable nateleza tu. Yani kama umemwaga maji afu nikasereleka. Lakini wewe kwako unaweza ukawa kwamba huwezi kusereleka, yani unapita kwa ugumu.
I see. Ama ni kizungu changu ndio kimeniathiri.
Kizungu chako kimekuasili.
Sasa mjomba, mimi nimeshukuru sana. Ukirudi Tanzania kule sehemu za Buhemba, ukifika kule usalimie mandugu zangu.
Haina shida.
Kuna wajomba wangu kule ambao ni raia wa Tanzania, ijapokuwa mimi naye ni Mkenya huko.
Haina. Okay. Umeona maneno hayo, umeona?
Ehe.
Nyumba moja, kwa hiyo hatuwezi kugombania na nini? Vyumba.
Kabisa mzee.
Tuishi tu. Mimi napenda sana amani.
Sasa
Unajua amani ndio kila kitu.
naam.
Umeona? Amani ndio kila kitu. Asikwambie mtu bro. Kikiwaka hapa hata mimi huwezi kunioje hapa.
Ndio.
Umeona?
Itakuwa ni balaa.
Lakini umeona sasa hivi tabasamu lako linaonekana, umevaa jezi ya Simba, japo kila siku mnapitia maumivu.
Naam. Naam.
Pole sana.
Kabisa.
Kwa hiyo ukiniona mimi mwana Yanga unastuka. Ukiona Azam mwenyewe unatetemeka. Uongo. Ukiona Azam lazima utetemeke, uniheshimu.
Lazima nitetemeke mzee.
Hapo umevua jezi kwa sababu umevaa hiyo jezi ya Simba kwa sababu yani hujamuona shabiki wa Azam hapa.
Ndio.
Mimi wa Yanga yani kauli yangu ndio umeipata. Wewe umejua mimi ni Yanga kupitia kauli yangu.
Ya, by the way, sikuwa nimeona kama umevalia jezi.
Lakini mimi niko kule kwa Kamwe.
Okay. Kuhakikisha kuwa mambo yamekuwa sawa zaidi. Sasa mimi nimeshukuru sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie siha njema, tucheze mchezo mzuri.
Amina. Amina.
Mwenye kushinda ashinde, mwenye kushindwa akubali matokeo, sio?
Na pia naiombea timu yangu Yanga. Watakapokuja huku Arabu watajua kwamba hata mkorogo ukiupaka unakuwa mweupe. Twende kazi.
Safi sana kizazi sana, nimeshukuru sana mjomba.
Asante sana.
Kwema.